Yoyote atakayezingatia hiyo, mimi nakuhakikishia hutakaa ukajuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zingine hazihitaji uombewe. Baraka zingine ni kutoa na kumjaribu Bwana, na Bwana naye atajibu. Halo, tuangalie mfano mmoja katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12. Tuone hapo kuna kitu kingine Bwana anakifanya. Halo, Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12. Hebu soma hapo maandiko yanasema nini?
Neno la Bwana linasema, akaota ndoto.
Neno la Bwana linasema, Hebu anza mstari wa 9. Anza mstari wa kwanza.
Basi Esau akaenda kwa Ishmaeli,
Basi Esau akaenda kwa Ishmaeli.
akamtwaa Mahalathi
Hiyo ni Mwanzo 28:12. Mstari wa
Wa 9.
Aha, sawa. Nilikuwa nimeenda mstari wa 12, basi anza mstari wa 10.
Neno la Bwana linasema, Yakobo akatoka Beersheba
Neno la Bwana linasema, Yakobo akatoka Beersheba Tena hiki kisa tunakifahamu vizuri.
kwenda Harani.
Yakobo na Esau wameitilafiana. Esau anamtafuta Yakobo, Yakobo anamkimbia Esau. Ndio habari inapoendelea hapo sasa. Yakobo akatokomea kwenda Harani. Ehe.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
Akafika mahali kule, amemkimbia ndugu yake akakaa huko. Ehe, usiku.
maana jua lilikuwa limekuchwa.
Jua limekuchwa. Ehe.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake,
Mahali pale akatwaa jiwe moja akaliweka katikati. Ehe.
akalala usingizi pale pale.
Akalala usingizi pale pale.
Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Akaota ndoto. Akatazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake.
Tena tena tazama, malaika wa mbinguni anapanda na kushuka. Ehe.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Amesimama juu yake Bwana.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako
Akasema, anajitambulisha, anasema mimi ni Bwana wa Mungu wako. Ehe.
na Mungu wa Isaka.
Na Mungu wa Isaka.
Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Nchi hiyo hiyo ulayo. Ehe, hiyo hiyo. Nchi hii ulalayo. Ehe.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
nawe utaenea upande wa magharibi
Nawe utaenea upande wa magharibi na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote wa dunia watabarikiwa.
na mashariki na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ehe.
Fungu la 15.
Fungu la 15.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe,
Tazama mimi niko pamoja na wewe, nitakulinda utokapo na uingiapo, nitakuleta tena mpaka nchi hii,
nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
kwa maana sitakuacha hata nikisha kuyafanya hayo yote. Alo, yani Abrahamu anapata, Yakobo anapata ndoto, na ndoto hiyo ni Mungu mwenyewe alikuwa akizungumza katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kwamba wewe Yakobo, haijalishi ya kwamba umekimbia, haijalishi ya kwamba unamkimbia ndugu yako, nitakulinda, nitakutunza, nitakuwa pamoja na wewe. Utakapokwenda nitakwenda na wewe, utakapoingia nitaingia na wewe. Alo, haijalishi ya kwamba umemkimbia ndugu yako. Malizia, anasemaje?
Fungu la 10. Kweli Bwana yupo mahali hapa,
Kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Akaogopa akasema, mahali hapa panatisha,
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
bila shaka hapa ni nyumba ya Bwana, hapa ndipo lango la mbinguni.
hapo ndipo lango la mbinguni. Fungu la 18, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe, akalichukua lile jiwe akaliweka mahali pale.
akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake,
Ehe,
akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta ya juu yake, akaita jina mahali pale Betheli.
akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Jina la kwanza hapo mahali paliitwa Luzu. Leo tupo Luzu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tupo Luzu, lakini Luzu hii kesho itabadilika kuwa Betheli, kesho itabadilika Nyumba ya Bwana. Utakuwa mchawi. Kesho itabadilika mahali hapa, maana tutakuja na sadaka, tutakuja na uhakikisho wa Bwana. Mahali hapa pataitwa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hapa ni nyumba ya Bwana. Alo, hapa Bwana anapatikana. Hapa Bwana anapatikana. Alo, mpaka kigugumizi, lakini hapa panatisha kama nini. Kesho kuna doria ya malaika wanaopanda na kushuka kujibu maombi yako. Kesho mahali hapa kuna uhakikisho wa Bwana kwenda nasi mwaka mwingine. Kesho kuna uhakikisho wa Bwana kwenda nasi katika biashara zetu. Kesho kuna uhakikisho wa Bwana kutembea na ndoa zetu. Kesho kuna uhakikisho wa Bwana kutembea na biashara na mashamba yetu. Kesho tutakutana na Bwana mahali hapa. Ndipo tunaposoma hapo maandiko anasema akahakikishiwa. Yaani Yakobo akasema mahali hapa ni nyumba ya Bwana, na alipoweka akaweka nadhiri. Malizia anasemaje?
20 Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami,
Akaweka nadhiri akisema, Yakobo anasema Mungu asipokuwa pamoja nami,
akiwa
Narudia tena. Yakobo anasema Mungu asipokuwa pamoja nami,
akiwa pamoja nami.
Yakobo anasema ikiwa Bwana atakuwa pamoja nami,
Akinilinda katika njia niendayo,
anasema ya kwamba akinilinda katika njia nitakayoiendea,
na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu.
na kunipa chakula nile, na nguo nivae, Anasema ya kwamba nami nikirudi nyumbani mwa baba yangu kwa amani,
Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
ndipo Bwana atakuwa Bwana wangu,
na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo
na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu.
itakuwa nyumba ya Mungu, Na katika kila utakalonipa hakika,
na katika kila utakalonipa hakika
nitakutolea wewe sehemu ya kumi,
nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anaweka maneno na Bwana, anaweka agano na Bwana. Agano linapatikana katika kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yakobo anamwambia kwamba ikiwa Bwana ataenda pamoja nami, ikiwa Bwana atanipatia chakula, ikiwa Bwana atanipatia mavazi, ikiwa Bwana atanirudisha kwa amani nyumbani mwangu, mahali hapa niliposimika jiwe hili nitarudi, nitamtolea na sehemu ya kumi, kwa sababu yeye atakuwa Bwana wangu. Kesho wewe ni Bwana wangu, maana Bwana ametembea na mwaka mzima nasi. Bwana alituvisha. Alo, wangapi wanakiri Bwana aliwavisha? Wangapi wanakiri Bwana aliwapa chakula? Wangapi wanakiri Bwana aliwapatia amani katika familia zao? Kesho tuna sababu ya kuja na sadaka ya kusema ya kwamba mahali hapa paliposimikwa jiwe, sadaka ya kumshukuru Bwana. Na ndio maana nasi tunakiri uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Alo, nasi tunakiri Bwana alitupatia chakula. Nasi tunakiri Bwana amelinda ndoa zetu. Kuna nyingine zimeparanganyikana, lakini wewe Bwana stili bado amelinda mume wako, amelinda mke wako, amelinda watoto wako. Watoto wako walienda, walivuka mabarabara walipokuwa wanaenda shule, lakini Bwana alizuia magari yasiwagonge. Wewe ulienda Nyantorotoro, ulienda Nyankumbu, mahali pa Changanyikeni, ukavuka. Mimi pale nimepita leo, nilikuwa najaribu kuangalia, unaangalia huku na huku na huku, wakati mwingine unakuwa na wasiwasi, ukitaka kuvuka unapigiwa honi, lakini Bwana alikupa akili timamu, ukupita na msongo wa mawazo, hata pikipiki haikugonga. Una sababu. Nilipotoka humo, nilitoka na kauli mbiu inayosema kwamba kufa ni rahisi ila kuishi ni kugumu. Halo? Kufa ni rahisi ila kuishi ni nini? Ni kugumu wapendwa. Watu wameingia lebo, wameenda wako wazima, ila wamekata moto. Wewe umetoka njia ulioiendea, wengine wamegongwa gari wakafa, wengine wamekufa pasipo ugonjwa, pasipo nini, ni malaria tu imewapeleka. Na leo nilikuwa naangalia Takwimu ya watu wa Mirembe Dodoma wanasema ya kwamba idadi ya watu wanaokufa kwa mshituko, hawana ugonjwa, hawana nini, inazidi kuongezeka. Lakini wewe Mungu amekupa utulivu wa akili. Mimi nilizimia masaa 7, sijitambui. Mwenzangu tuliyepata naye ajali alikatwa mguu, mimi nina miguu miwili. Nilivyoingia hospitali hapa nikiwa Magogo, alikuwepo kijana mmoja alikuja, wachungaji wa kina Pastor Kirinda walipokuja na katibu wa jimbo, walipofika pale wakaomba, afu baadaye wakaniambia nyanyuka twende. Kijana mmoja alituma ujumbe akawaambia kwamba nawataka wale wachungaji waliokuja wakamwombea yule aliyekuwa amelala hapo ambaye ni mimi, waje waniombee na mimi. Shida ni utumbo umejikunja. Haikuisha wiki yule kijana akawa amefariki. Kwa hiyo kesho una sababu ya kusema Yesu asante. Halo. Wengine hawana nguo lakini Bwana amekuvisha. Wengine hawakuwa na uhakika wa kula lakini wewe Bwana amekupa uhakika wa kula. Wengine hawakuwa na uhakika wa kupeleka watoto shule lakini Bwana amekupa uhakika wa kuwapa watoto wako madaftari. You have a reason to say thank you Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haihitaji nikupromotie, haihitaji nikupe mafungu mengi, haihitaji nikuhubiri, lakini katika jioni ya leo Bwana amenituma nikukumbushe, una sababu ya kusema kwa ukarimu alionitendea Bwana nitamrudishia nini? Lakini yatosha kwa kile alichonipa kusema asante. Hicho tukitoshe kesho kumwambia Bwana asante.
35 fungu la kwanza.
Ndio.
Mungu akamwambia Yakobo,
Yakobo akaambiwa na Mungu,
ondoka, panda uende Betheli.
Yakobo anakumbushwa. Alo. Nyie watu wa Mungu mmenisahau? Mnatekewa au mnanicheki? 35 mstari wa kwanza anasema Yakobo akaambiwa na Bwana, ehe,
Ondoka, panda uende Betheli,
ondoka, panda kwenda Betheli, ukakae huko, sababu huko
ukakae huko, ukamfanyie Mungu yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako.
Alo, alo, alo. Bwana anamkumbusha Yakobo, miaka imepita, ameenda kwa Labani, Bwana amemlisha, Bwana amemvisha, Bwana amemtunza, Bwana alimlinda alipotoka, Bwana alimlinda alipoingia, Bwana amemwepusha na maadui. Labani wakati mwingine alitaka kumdhulumu, lakini Bwana alimlindia mali yake. Alo, alo. Bwana ametenda hayo. Yakobo ametendewa na Bwana. Na ndio Bwana inafika wakati Yakobo anakumbushwa, sasa Yakobo, rudi mahali ambapo uliagana na uliapa, ikiwa Bwana atakupatia yote hayo utarudi. Sasa wewe umerudi tena. Mwaka jana si mlienda Makambi? Eh? Bwana amekuwa pamoja naye mwaka mzima. Sasa mwaka mwingine umefika hapa wa kusema kweli Yesu ulinipa chakula, kweli Yesu umetenda hayo yote. Na ukiangalia Yakobo ametakiwa, kuna wakati mwingine Labani alitaka kumdhulumu urithi. Labani wanaweka njama, lakini Bwana anamkumbusha, anamwambia kwamba Yakobo, mahali salama pa kukimbilia ni Betheli, mahali pa kukimbilia ni nyumbani mwangu, mahali pa kukimbilia, rudi mahali ninapopatikana, rudi mahali ambapo kuna ngazi ya mbinguni inapanda na kushuka. Halo, rudi. Sasa mimi naomba kesho ukiwa una kamzigo moyoni kalete. Shemasi mkuu, punga mkono. Shemasi ewa hapa. Sasa wewe andaa boksi la maombi kesho. Tuko pamoja? Leo jioni uliandae ulilete hapa. Kuanzia leo na kesho, wewe kama una kamzigo moyoni kama kakwangu, wewe kalete. Bwana Yesu asifiwe. Kalete. Sisi kwa mwaka mzima tumetembea katika makambi haya, Bwana anatukumbusha turudi. Halo. Bwana anatuambia kwamba ndio Hiyo hicho kesho tunakifanya. Kwa hiyo nawatia moyo ya kwamba nasi tuwe na ile Daudi aliyosema, "Nitamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wote aliyofanya nini?" Bwana awabariki jioni ya leo. Bwana atupe tafakari za kina, kutafakari ukarimu aliyotutendea. Yaani wakati mwingine, hebu kaa tu wewe mwenyewe, fikiria ukarimu gani Bwana aliyokutendea. Ulikunywa maji ukupauliwa ukaishi. Ulikula ugali, ugali ukapita salama kwenye koo. Una sababu ya kumshukuru Bwana. Kuna mshiriki wangu kule bana alikula ugali, sijui alienda akala wapi ugali. Alipokula ugali, ugali ukakatalia hapa. Kila siku anaona ugali umefanya nini? Umekatalia hapa. Wiki ugali umekatalia wapi? Kooni. Asante. Mwezi ugali umekatalia wapi? Wewe unakula matonge mangapi makubwa makubwa, lakini unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa, ugali wapi? Mkubwa. Tuko pamoja? Mimi siku moja nilichomwa mwiba hapa. Nilipata tabu. Lakini kuna watu mkumila kanonge nale nalegete, lakini ndale mlihoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kula tu ugali, na wengine yani mnaomba hata bila kula ugali, na unakula ugali onikwa, lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki jioni ya leo. Nimewakumbusha tu kama tuliyosoma Mwanzo 35 mstari wa kwanza, Bwana akamkumbusha Yakobo, "Rudi Betheli." Nasi siku ya kesho turudi Betheli. Turudi kwa sadaka zetu tukisema, "Yesu, asante kwa sababu umelinda ndoa yangu, umelinda watoto wangu, umenilinda hata mimi pia." Naweza nisiwe na sadaka ya kutoa mpaka ukafurahi, tukatimiza ile kiu yako, lakini kwa hiki ninachotoa, Yesu asante. Na tutaomba ulinzi wa Bwana utembee nasi kwa mwaka mwingine. Bwana tulinde na kututunza kwa jina la Yesu, amina. Watu wanasema, "Yesu nisaidie kesho." Asante. Hata kama una nguo, wewe leta. Halo. Anapokuja kutukabidhi mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ataombea hizo bahasha. Halo. Ataombea hizo nini? Paulo aliombea tu vile vitambaa, akawaambia naye Elisha, Elia, naye alisema ya kwamba peleka hii fimbo.
Elisha.
Ukifika mtoto atafanya nini? Elisha atapona. Sasa kwa imani hiyo hiyo, kwa wale wote mlioshika hizo bahasha, tunaomba Bwana awatendee kitu katika maisha yenu. Bwana akawatendee kitu katika mwaka tutakaoanza tena. Na kesho tutaikamilisha tu kwa kuileta mlizopokea. Ikiwa hujabeba bahasha, bahasha zile pale, watu wa Mungu. Hatujaja hapa kutania, hatujaja hapa kufanya manini? Maigizo. Hapa tumekuja kukuletea wokovu wako. Halo. Sijaja kutoka huko kuja kukupa injili ya usanii. Nimekuja kukuambia habari za Yesu na Yesu anayeokoa. Sasa chukua bahasha. Na leo pasta ataomba wote waliobeba bahasha, Bwana awatendee kitu katika maisha yao. Na wale ambao mtafanya, huenda labda bahasha zimepelea, lakini wachungaji watafanya namna, kesho tutapata bahasha. Kila mmoja hakikisha una bahasha. Tolea watoto wako sadaka ya shukrani pia.
Ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kubarikiwa. Naomba niongeze kidogo kabla sijaomba maana ya baraka za Bwana. Ukisoma katika Mithali 10 mstari wa 22 anasema, baraka ya Bwana ndiyo hutajirisha, wala haiongezi huzuni pamoja nayo. Baraka za Bwana ni zawadi au neema kutoka kwa Mungu ambazo huambatana na utimilifu wa mapenzi yake bila maumivu au majuto. Si tu mali, bali pia afya, amani, maarifa, familia njema na wokovu wa milele. Anaendelea aina za baraka ambazo tunakusudia kesho tunapomtolea Bwana tuone zilizofanyika kwa mwaka mzima. Aina za baraka ni kama zifuatazo. Moja, baraka za kiroho, neema ya wokovu, uwepo wa Roho Mtakatifu, kukua katika tabia ya Kristo. Hizo ni baadhi ya baraka za kiroho. Lakini baraka za kimwili, Maana kila mmoja wetu anahitaji kuwa na baraka za kimwili, afya njema. Ndicho alichokuwa anasema hapa mchungaji. Umekula ugali, umekunywa maji, wala hukupaliwa. Wangapi wamepelekwa hospitalini, wamepaliwa tu maji na baadaye wametoweka. Kwa hiyo baraka za kimwili ni pamoja na afya njema wetu, kama ni waajiriwa, hizo ni baraka ambazo tunategemea Mungu anakwenda kutukamilishia. Baraka za kijamii, hata kama ulitokea msiba wala haukuwasikitisha sana, hata kama ilitokea magonjwa wala kwenye magonjwa hayo hamkusononeka wala kumwacha Bwana. Lakini watoto na kizazi kilichobarikiwa, maana watoto wamebarikiwa. Sasa kuna masharti ya kubarikiwa. Baraka za haziji kwa bahati nasibu, kuna masharti ya msingi. Moja, kumcha Bwana, kutii neno la Mungu, kuwa mtoaji mkarimu. Mithali 11:25, mtu mkarimu atapewa maji, atawandishwa. Mtu mkarimu. Kesho hapa Mungu anahitaji kuona ukarimu wako, anahitaji kuona ukarimu. Hayo ni masharti ya kubarikiwa. Mwisho, kuishi kwa haki na uaminifu. Hayo ndiyo ambayo Mungu anahitaji kutufanyia. Mchungaji Monga, Mungu akubariki sana kwa ajili ya somo hili ambalo mwovu shetani ametufanya kuwa wanyimifu na zile baraka za Bwana tumezikosa. Bahasha. Wape bahasha. Chukua pia kwa ajili ya mtoto wako, chukua kwa ajili ya jirani yako, chukua hata kwa watoto wako ambao wako kazini, wameajiriwa, sio wanakambi hapa, lakini watoto wako wamebarikiwa kuwa na kazi. Kuna watoto wanatembea na bahasha za kaki mpaka viatu vimekwisha, hawajapata kazi. Lakini wewe Mungu, mtoto wako amepata kazi. Tena wakati mwingine roho, baraka za kimwili hizo zote Mungu ametufanyia. Mchungaji Monga, kila mmoja atakuwa ameishika bahasha, na nitakapokuwa naomba wewe mwambie Mungu ni aendelee kukubariki baraka hii ambayo ametupatia, tuendelee kumtolea yala hapa hapa, maana mandazi tukiyaweka nyumbani yataharibika. Na kwa hivyo Bwana atubariki. Sasa tuombe. Kumbuka yale mambo ambayo unafikiri Mungu akufanyie. Tuna Mungu wetu mtakatifu, Yehova ndilo jina lako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kambi. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mchungaji Mhomi. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mchungaji Monga. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mchungaji Breta. Umewaleta kuwa wanenaji katika kambi hili na umeendelea kutubariki. Asante kwa ajili ya mchungaji Boaz. Asante kwa ajili ya mchungaji Chama. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa. Asante kwa ajili ya washiriki ambao Baba wameungana na kushirikiana. Mchungaji alipopeleka taarifa hizi kwenye kamati kwamba kutakuwepo na kambi la Luzu, Mungu tumefurahi, maana kazi yako imeendelea kupanuka, na kambi hili Baba tunaomba lifanye kwa ubora na jina lako litukuzwe. Asante kwa kutulinda, asante kwa kututunza, asante kwa kutupatia afya, asante kwa ajili ya watoto wetu ambao wako shuleni sekondari na vyuo vikuu na wengine wamepata kazi. Asante. Lakini asante Baba kwa ajili ya afya ambazo umeendelea kuzitunza, hata kama tuliugua, lakini bado tulirudi tukatoka kwenye vitanda hivyo hivyo Baba, hivyo hivyo vitanda tulivyolalia tukiwa wagonjwa. Kuna wengine walilala pale wakafa, lakini sisi Baba tulilala na tukatoka pale salama. Wengine hata hatukwenda kabisa kulala, lakini barabara zile zile tulizopita tulisikia kuna ajali na watu wakapoteza maisha, lakini Baba sisi ulituongoza tukavuka salama. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu wetu wa mbinguni. Umetupatia upendeleo wa pekee, maana umetubariki ajabu, na kwa sababu ya mibaraka hizo tunakuja sasa Baba kukushukuru. Kesho ni siku maalum ya kutikisa mganda, na kutikisa mganda ni kukuletea sadaka ya shukurani kwa yale mambo makubwa uliyotutendea. Mungu, jina lako litukuzwe. Bahasha hizi sasa Bahasha hizi sasa ambazo ziko mikononi mwetu na maarifa, shetani asilete unyimifu, halafu tukaja na bahasha zikiwa hazina chochote. Baba, kila mmoja wetu aliyechukua bahasha, nenda sasa kazungumze naye akiwa kwenye kambi lake. Baba, aweke bahasha ambayo Baba wewe kwa sababu unajua uchumi wake, wewe unajua namna ulivyombariki, hata moyo wako Baba utafurahi, maana baraka ni zawadi ambazo wewe unatupatia wewe, na kwa hivyo tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani. Asante Mungu wetu kwa ajili ya somo hili ambalo limeletwa na mchungaji, mbariki yeye pamoja na nyumba. Na kambi hili Baba, tunahitaji liwe kielelezo katika mji huu wa Geita, liwe kielelezo katika makambi yote ya NGBF, maana tutakuwa tumetimiza goli letu, na hata viongozi wetu wasiwe na sababu ya kusema hili kambi hapana, maana sasa tumesimika ufalme wako hapa, na hapa itakuwa ni kituo cha makambi ambacho tutakuwa tunakuja kukushukuru. Baba, tupatie amani katika familia zetu, tupatie amani katika ndoa zetu, tupatie amani katika biashara zetu, tupatie amani katika ufugaji. Chochote kilicho chema tunachokifanya kikabarikiwe. Asante Yesu kwa sababu umesikia na utambariki kila ambaye atakuja na chochote kwa ajili ya kukushukuru wewe. Tunaomba na kunyamaza tukisema asante katika jina la Yesu, amena.